Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqaimi lihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Hotuba yetu ya leo anwani yake baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni al-auladu, watoto, ni'matun ni neema, wa amanatun na amana mustafada ambayo yatakiwa ipatiwe faida. Mungu akikupa watoto basi upate faida kwa watoto uliowazaa. Awali na kuhusieni baada ya kujihusia mwenyewe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuhusia hivyo Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, wala tamutunna, wala msife illa wa antum muslimun, isipokuwa kufeni hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Kufeni hali ya kuwa nyinyi ni watu mliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kufeni hali ya kuwa nyinyi ni watu ambao mumemtawalisha Mwenyezi Mungu ayatawalie maisha yenu na mambo yenu. Ayuhal muslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Mwenyezi Mungu, hutuba yetu inatuambia laqad tafaddala Allahu ala ibadihi bini'amin la tuhsa, Mwenyezi Mungu amewafadhili waja wake neema nyingi ambazo hazidhibitiwi kwa idadi yake, na kila neema ambayo yaraha al-abdu ala nafsi, mja anaiona neema ile iko juu ya nafsi yake, anayo neema hiyo, ajue neema hiyo ni hibatun min Allah, ni kipawa ambacho yeye amepewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametuambia ndani ya Qur'an, wama bikum min ni'matin, na neema yoyote mlionayo, fa min Allah, basi jueni yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umenunua gari, hiyo neema yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Umejenga nyumba, hiyo neema yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Umenunua ardhi, umenunua shamba, hiyo neema yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini umeajiriwa, hiyo ni neema kutoka kwa Mungu. Kuna wasomi kuliko wewe, lakini hawana kazi, wanahangaika kuapply kila ofisi, kuna barua yake ya maombi, lakini hana bahati ya kujibiwa mahala popote. Kwa wewe jua hiyo ni neema kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiitumie kama fimbo kwa wenzako, bali itumie kama alama ya shukurani ya wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ziko neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khassa biha fi'atan minan nas, amewahusisha kwa kuwapa baadhi ya watu, wa haramaha, na amewanyima neema hizo fi'atan ukhra, kundi jingine. Kuna neema umepewa wewe, sikupewa mimi. Kuna neema Mungu kanipa mimi, hakukupa wewe. Amefanya hivyo ili iwe ni nini? Ibtilaa minhu subhanahu, ili iwe ni mtihani kutoka kwake Mwenyezi Mungu, wa tamhisa liibadihi, na kuwapambanua waja wake kumjua nani mwingi wa kushukuru na nani mwizi wa fadhila asiyejua kushukuru neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuhusu neema ya watoto, Mungu amekupa wewe watoto, akamnyima mwingine. Kukupa wewe, usimuone yule aliyonyimwa uzazi mjinga mpumbavu hajui kuzaa, bali wewe ndio bingwa wa kuzaa. La, yawezekana wewe Mungu amekupa watoto uwe ni mtihani kwako, lakini yule aliyomnyima watoto Mungu kamtakia kheri, asije kumpa watoto akawa ni mtihani kwake. Na hili kalisema Mwenyezi Mungu aliposema ndani ya Qur'an, walillahi mulku samawati wal ard, Ni wake Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahabu liman yasha inatha, anampa amtakaye watoto wa kike watupu, asimpe na wanaume. Wayahabu liman yashau dhukur, na anampa amtakaye watoto wa kiume watupu, asimpe wa kike. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya hivyo. Au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au wengine akawapa kuwachanganyia uzazi wa wanaume na wanawake. Lakini kama haitoshi, wayajalu man yashau aqima, na yule amtakaye anamfanya kuwa tasa hazai, pamoja na juhudi za kuhangaika kutafuta tiba ya uzazi ya kienyeji mpaka ya hospitali, lakini hazai. Kwa nini Mungu anayafanya hayo? Anayafanya kwa sababu innahu alimun qadir, yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye uwezo. Anajua kwa nini wewe akupe watoto wa kiume watupu, anajua kwa nini wewe akupe wanawake watupu. Mungu anajua kuna maslahi gani wewe akikupa uzazi wa kuchanganya wanaume na wanawake. Mwenyezi Mungu anajua kwa nini wewe hasikupe kuzaa. Mungu anatueleza haya ili kuondoa kiburi cha moyo. Tusiwe viburi kwa wenzetu. Tukimtuma mtoto wako, nini bana wewe, zaa kwako kama rais bana, zaa. Kama unahangaisha hangaisha watoto wa wenzako tu hapa. Hicho kiburi, na Mungu hampendi mtu mwenye kiburi. Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye kiburi, mtu ambaye anawasimbulia wenzake kwa neema alizopewa na Mungu wake. Neema hizo anajalia kuwa ndio fimbo ya kuwachapa wasioneemeshwa kama yeye. Mungu hampendi mtu wa namna hiyo. Na kama Mungu hampendi, anafanya nini? Anakuchukia. Kwa hivyo hutuba yetu yatuambia, famin a'dhami ni'ami ala al-insani ni'matul walad, miongoni mwa neema kubwa zilizo juu ya mwanadamu ni neema ya uzazi, neema ya watoto, hususan ukimpata mtoto mwema, mtoto mwema. Na wallahi wewe uliyezaa huwezi kujua kwamba kwako ni neema, kwa sababu ni'matul walad, neema ya mtoto, la ya'rifu qadraha illa man hurimaha, hajui hadhi yake, heshima yake, utukufu wake neema ya mtoto isipokuwa yule alionyimwa watoto. Kama uulize tasa ndo anajua neema ya watoto, wewe hujui, hujui. Fakam minan nas, ni watu wangapi munia, wamenyimwa neematul ubuwa wal umuma, neema ya kuitwa baba. Hajawahi kuitwa baba maisha yake yote, anaoa na kuoa, lakini hajawahi kuitwa baba, hajawahi kuitwa mama. Anatamani na yeye siku moja aitwe baba, anatamani siku moja na yeye aitwe mama, lakini neema hiyo kanyimwa. Fatarahu yas'a jahida laila wan nahara, mtu huyo utamwona anajitahidi usiku na mchana, bikuli ma utiya min juhdin, kwa kutumia juhudi kila aina aliyopewa na Mungu wake, wa malin, na kutumia mali yake, lilhusuli ala alwalad alladhi yafqiduhu, ili aweze kumpata yule mtoto ambaye kamkosa. Anatafuta hata mtoto wa kuasili, anatafuta hata mtoto wa ndugu yake alee, angalau mle ndani aitwe baba, aitwe mama. Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja neema zake zilizo juu ya viumbe wake watukufu, manabii, mitume anbiya na mitume mursal, namna alivyowapa wake na watoto. Allah anasema Surati Ra'd aya 38, walaqad arsalna rusula min qablika, Muhammad, tuliwatuma mitume kabla yako, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, miongoni mwao tukawapa watoto, tukawapa mitume hao watoto na wake. Allah anaeleza pia neema alizoneemesha waja wake. Anatuambia katika surati Nahli sura ya 16 aya namba 72, Wallahu, na Mwenyezi Mungu, jaala lakum min anfusikum azwaja, amekujalieni wake kutokana na nafsi zenu. Wajala lakum min azwajikum, na kutokana na baadhi ya wake zenu, na wala sio wote. Amekujalieni Mwenyezi Mungu banina, watoto, wa hafadatan, na wajukuu, warazaqakum min at-tayyibat, na amekuruzukuni katika vilivyo vizuri. Nafsi ya mwanadamu jubilat ala hubbil walad au aulad, nafsi ya mwanadamu imeumbwa juu ya kupenda mtoto au watoto, kupenda uzazi, hasa kupenda kuwa na mtoto mwema. Nafsi ya mwanadamu imeumbwa hivyo. Allah anatuambia kuhusu Nabiullah Zakaria alayhi salam katika surat Ali Imran 38, Allah anasema kwamba hunalika daa Zakaria rabba, hapo katika mihrabu Zakaria alimuomba bwana wake mlezi, qal, akasema rabbi habli min ladunka, Mola wangu mlezi nipe mimi kutoka kwako dhurriyatan tayyiba, nipe uzazi mwema, nipe mtoto mwema. Siku zote tuombe mtoto mwema, sio unaomba mtoto tu, unaweza ukapewa kibaka wa kukutoa roho. Yuko ndugu yetu mmoja katika imani, mke wake alipokuwa mjamzito kampeleka hospitali, akawa anahangaika, anakwenda Swafa na Marwa, anakwenda anarudi huku, anaomba ya Rabbi, jalia mke wangu azae, nipate mtoto kidume, usinipe mtoto mwanamke, atakuja kuwa muuza baa, sio kaomba wewe. Mara nesi anatoka anaambia hongera, mke wako amejifungua mtoto wa kiume. Jamaa akaruka kama vile Masai, cha akaruka kwa furaha, mtoto amekuwa. Yesu aliomba mtoto kidume tu, hakuweka sifa mtoto wa namna gani. Mtoto amekuwa, anavuta bangi huyo, anatamani hata babake ageuke bangi amvute na babake. Siku ya siku bwana mkubwa yule kila akiweka hela zimeondoka, kila mwisho kenda msalani, anarudi ndani kule, anaangalia hela yake alipoweka haipo, alafu anamkuta jamaa amekaa sitting room kwenye kochi na msokoto wake anavuta bangi. Kumuuliza, anambia dingi, usinibabaishe wewe tena, wewe dingi, mimi nakumaindi kishenzi wewe. Maindi babake. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mzee hajamaliza, alikatwa mtama huo, akapaa, akishuka chini anaanzia kichogo, sio makalio, kichogo ndio kinaanza chini. Akaikumbuka dua yake aliyoomba siku mke wake mjamzito, asema najuta ya Rabbi, najuta, kwa nini niliomba? Afadhali mke wangu nisingeomba, labda angezaa mwanamke angenihurumia kuliko huyu anataka kunitoa roho. Tuombe mtoto mwema. Hata mwanamke usipomuomba mtoto mwema anaweza kuja kuwa mwanamke. Si wako watoto wanawake ni balaa kwa wazazi wao. Sasa anamwambia Nabiullah Zakaria, anamwambia Mwenyezi Mungu, nipe kutoka kwako mtoto mwema, ninakuomba kwa sababu ninaamini innaka samiu dua, ninaamini kwamba hakika wewe Mungu ni mwenye kusikia maombi, utanipa. Na kweli akapewa mtoto mwema, Nabiullah Yahya ibn Zakaria, naye akawa nabii. Waja wa Mwenyezi Mungu, auladuna thimaru qulubina, watoto wetu ndio matunda ya mioyo yetu. Wa imadu dhuhurina, na ndio tegemeo la migongo yetu. Pale tukija kuzeeka tunategemea watoto wetu. Wa faladhatu akbadina, na ndio maini yetu watoto hao. Wazinatu hayatina, na ni pambo la maisha yetu watoto. Allah anasema almalu walbanun zinatul hayatu dunya, mali na watoto ni pambo la uhai la maisha ya duniani. Watoto ni quratul ayun, ni burudiko la macho. Wa bahjatul haya, na ndio furaha ya maisha.
Wa unsul aish, na ndio liwaziko la maisha. Bihim yahlu al-umr, kwa sababu ya kuwa na watoto umri unakuwa mtamu. Mtu mwenye watoto umri wake mtamu kuliko mtu ambaye hana watoto. Anaishi akiwa na msongo wa mawazo, hata kama tajiri anajiuliza, nikifa leo mali zangu anarithi nani? Nani anarithi mali? Wa alaihim tuallaqu al-amal, juu ya watoto matumaini yanawekwa juu ya watoto. Wa bibarakati tarbiyatihim, na kwa baraka ya kuwalea watoto, yastajlibu rizq, riziki inapatikana, watanzilu rahma, rehma ya Mungu inashuka, wa udhaafu al-ajru, na malipo yanazidishwa. Wal abna'u, na watoto, dhukhru, ndio tegemeo, ndio utangulizi, liabaihim, kwa wazazi wao. Warafid darajatihim fil akhirah, na watoto ni sababu ya wazazi kunyanyuliwa daraja kesho akhira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa pale wazazi wakiwalea vizuri watoto wao. Mwenyezi Mungu anasema Surati Tur aya 21, walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, na watoto wao wakawafuata wazazi hao walioamini kwenye imani. Kama hivyo wewe babake Muislamu umezaa watoto wao katika Uislamu, ukawalea Kiislamu, ukawafundisha Uislamu, wakakufuata kwenye imani hiyo ya Uislamu. Allah anasema wama alatnahu min amalihim min shay'in, na hatukuwapunguzia alhaqna bihim dhurriyatahum, kesho akhera tutawakutanisha na watoto wao katika viwanja vya pepo. Wama alatnahum min amalihim min shay'in, na hatutawapunguzia chochote katika amali zao. Kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibnu adam inqata amalu, mwanadamu akifa amali zake zinakatika, matendo ya kufanya mwenyewe yanakatika, illa min thalatha, isipokuwa matendo hayo: sadaqatin jariya, sadaka inayoendelea, au ilmu yuntafa'u bi, au elimu inayowafaa watu, au waladin salih yad'u lah, au mtoto mwema atayemwombea dua mzazi wake. Tazama, mtoto mwema anaandaliwa, sio unazaa tu unamwacha akue kama mtoto kama mabata peke yake au mbuzi wa mitaani. Unamwandaa. Unamwandaje kuwa mtoto mwema? Mtoto mwema unamwandaa kabla hujamzaa, kumtafutia mama bora. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ndio mashamba yenu. Kanuni ya mkulima hutafuta ardhi nzuri yenye rutuba kwa ajili ya kupanda mazao yake, avune mazao mazuri. Sasa Mungu alipotuambia wake zetu ni mashamba yetu, maana yake sisi wanaume ndio wakulima. Ukizaa toto la hovyo usimlaumu mwanamke. Tazama, unakaa unanizalia zalia majambazi tu. Wewe mwenyewe wewe jitazame wewe baba yake wewe. Wewe ndio mkulima. Wewe ndio mkulima. Siku ulipokuwa unapanda mbegu ulipiga bismillah? Na waulizeni ni wanaume, wewe mnapiga bismillah wakati wa kuweka mbegu kwa wake zenu? Mnapiga bismillah? Sasa likija toto alikusikii, lawama kwa mamake. Unamlaumu mama. Na uliposhikwa na degedege ukasahau hata bismillah. Mkishikwa na degedege bismillah mnasahau, alafu lawama kwa wake zenu. Akana zalia zalia uhuni watupu tu. Matoto ya kike hayasikii. Hasi umeyatoa wapi? Kayatoa wapi? Kayatoa kwako. Wewe kupiga bismillah ndio maana limekuja hivyo. Acha kumbebesha mzigo wa lawama binti wa watu. Mtume anasema inna Allaha la yarfa'u darajata lil'abdi salih, Mwenyezi Mungu huinyanyua daraja kumnyanyulia mja mwema fil janna, peponi. Yule mja mwema akiwa peponi, kwa kule kupandishwa daraja atajishangaa. Anajua duniani alikuwa na amali za namna gani. Sasa anashangaa, kwani nimefanya amali gani mpaka ni leo Mungu ananipa daraja ya juu peponi namna hii? Anajishangaa, anaona maajabu kuwa na daraja ambayo hakustahili kuwa nayo. Atamuuliza Mungu, ya Rabbi, e Mola wangu, anna li hadhihi, Hii daraja kubwa namna hii mimi nimepata vipi? Mimi najua sala zenyewe duniani zilikuwa kiduchu, najujua mimi ya Rabbi, leo napata daraja ya juu namna hii. Fayaqul, Allah anamwambia bistighfari waladika laka, ulipokufa mtoto wako alikuwa anakuombea maghfira duniani, kwa sababu ya zile istighfari zake mtoto wako kukuombea, ndio maana umepata daraja ya juu leo. Sisi tunawaandaa watoto wetu wawe maprofesa, eh? Awe profesa, utamsomesha duniani mpaka chuo kikuu, mpaka nje utampeleka. Lakini nani anamsomesha mtoto wake dini mpaka nje? Nani? Ili mtoto awe mwema. Si tunataka tuache maprofesa tu. Profesa anamwombeaga mtu, nani kakwambia? Profesa akija kuzika baba yake, wataingia kusali, yeye anakaa hapo nje, hapo nje hapo, anapiga jobless, anazungumzia habari za Ulaya tu, anazungumzia habari ya Manchester, baba yake jeneza liko msikitini, watu wanasubiri kumsalia, yeye yuko nje. Profesa huyo, profesa ambaye tulizuia kukuzika mapema, tumsubiri yeye aje, mtoto wako, alafu profesa, lakini anakuja anakaa nje. Profesa huyo. Yesu, mnataka maprofesa? Haya, andaeni maprofesa. Ndugu zangu, watoto ni amana kwa wazazi, amana ambayo Mwenyezi Mungu atamuuliza kila baba kwa watoto wake na kila mama kwa watoto wake. Je, hiyo amana Mungu alikupa ya watoto uliihifadhi? Ulitekeleza wajibu wako kuilea vizuri, kuipa maelekezo mazuri, kuipa nasaha nzuri? Na Mungu anatuambia yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Mwenyezi Mungu kuhusu watoto wenu. Kama Mungu anatuhusia, maana yake ni nini? Maana yake atakuja kutuuliza. Ndio maana yake, atakuja kutuuliza. Kila uliyezaa, kaa vizuri, unajiandaa kwa maswali atakayokuuliza Mungu kuhusu watoto wako. Na kama natupa watoto, hasa sisi kina baba, nasema hasa sisi kina baba, narudia hasa sisi kina baba. Nayasema kwa sababu mimi kadhi, nyiwe amnielewi, lakini mzee wangu hapa Sheikh Abdurrahman anaelewa, maana yeye kadhi. Namna mnavyotupa watoto wenu. Ukipata mke wa pili, huyu wa kwanza unamtelekeza na watoto wake, hujui watakula, watasoma, watafanya nini, huna habari nao, umepata mpya. Na ukipata mwingine, na huyo wa pili utamwacha na watoto wake. Muislamu mwanaume umekuwa kama vile dume la mbegu la kukodisha kwenda kutia mimba kwenye mazizi ya watu. Mtaulizwa hawa watoto mnaozaazaa hovyo, mnawaterekeza, mtaulizwa. Mjiandae kwenda kumjibu Mungu kuhusu hiyo neema ya watoto. Wako wenzenu wanawatafuta hawawapati, nyinyi Mungu amewapeni kwa rehema zake, lakini hamjali. Mtakwenda kuulizwa na Mungu nyinyi. Mjiandae, mtakwenda kuulizwa. Mtoto wako ana haki kwako, na Mtume kasema kwamba inna liwaladika alaika haqqan, hakika ana mtoto wako juu yako we baba yake au mama yake haki mtoto wako anayo. Na Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, qu anfusakum, ziokoweni nafsi zenu, wa ahalikum, na familia zenu, na nafsi za watu wenu, nara, na moto. Surati Tahrim aya 6 amesema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu naye akasema alimuhum, watoto wenu wafundisheni, wapeni elimu watoto yenye manufaa, waadibuhum, na muwafundishe adabu watoto wenu. Adhahak na Muqatil katika swahaba wa Mtume hao anasema haqqun ala almuslimi an yuallima ahla, ni haki iliyo juu ya Muislamu kuwapa elimu familia yake, elimu ya kuyajua ma faradha Allahu alaihim, yale Mungu amefaradhisha juu yao, wa manahahum Allahu anhu, na yale Mungu amewakataza. Ni haki ya mtoto wako.
Wajibu ulio juu yako, mtoto wako mpe elimu ya kujua Mungu kamwamrisha nini na amemkataza nini. Ibadallah, jukumu la kulea watoto ni jukumu kubwa, ni wajibu juu ya kina baba wawalee watoto vizuri, waandae maandalio mema kwa ajili ya hilo, hususan katika zama hizi ambazo mawimbi ya fitina yamekuwa makubwa, ugeni wa dini. Leo dini ya Uislamu imekuwa kama ni kitu kigeni kwa Muislamu. Muislamu yuko katika dini lakini haijui dini yake, kama vile ni kitu kipya kimemjia hivi. Ukimuuliza maswali ya dini yake hajui. Muulize akutajie maswahaba watano atafeli, lakini mwambie akutajie wachezaji wa Ulaya anawajua wote, utasema anaishi nao nchi moja, anawajua wote kwa majina. Lakini maswahaba watano tumwambie akutajie. Muislamu huyo. Lakini si kosa lake, ndivyo alivyolelewa. Mzazi hakumlea kuwajua maswahaba, alimlea kuwajua wacheza mpira na wacheza muziki. Sasa nyinyi wazazi mna maswali ya kuulizwa na Mungu, mjiandae kwa majibu yake. Mjiandae kwa majibu yake. Ni jambo linatia uchungu, linasikitisha mno. Katika zama hizi ambazo ufisadi umekuwa mwingi, kila anayesimama duniani ni kutangaza jambo la kumharibu mwanaume, jambo la kuharibu jamii, kumharibu binadamu. Binadamu ndio anayelengwa, binadamu. Ilipoonekana ndoa ni taasisi muhimu, kupitia ndoa ndipo anapatikana binadamu bora. Leo kumetengenezwa fitina kwamba kuvuruga taasisi ya ndoa, kumfanya mwanaume asitamani kuoa, bali yeye ndo aolewe na mwanaume mwenzake, mwanamke naye asitamani kuolewa, bali yeye ndo amuoe mwanamke mwenzake. Mwanaume aolewe na mwanamume mwenzake, mwanamke amuoe mwanamke mwenzake. Wakijua baada ya miaka watu wakiingia kwenye zahma hiyo, kutakuwa hakuna kizazi kitakachopatikana. Ndugu zangu Waislamu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ibn Umar, Abdullah ibn Umar anasema, asema Bwana Mtume sasa alimsikia Mtume akisema, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja wenu ataulizwa kuhusu aliowachunga. Hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu nayo Bwana Mtume anasema katika hadithi hiyo, inna Allaha sailu kulla ra'in, Mwenyezi Mungu atamuuliza kila mchungaji amma staraahu, kuhusu kile alichomtaka akichunge. Ahfidha dhalika am dhaya, je, hicho alichomtaka akichunge alikihifadhi au alikipoteza? Hata yusala arrajulu an ahli baiti, mpaka mtu atafikia kuulizwa kuhusu watu wa nyumbani kwake. Wewe na mimi na wewe na wewe na wewe na wewe, kila mmoja ataulizwa kuhusu mke wake nyumbani na kuhusu watoto wake, ataulizwa. Nyie kimbieni tu familia zenu, lakini mtaulizwa kuhusu hao mnaowakimbia, mtaulizwa na Mungu, mtaulizwa. Siku hiyo hizo nyumba ndogo hazitawasaidia. Hizo nyumba ndogo hizo, vibanda umiza vyenu havitawasaidia. Siku mkisimamishwa mbele ya Mungu, mnaulizwa kuhusu hao mnaowakimbia hao. Ndio inawezekana huyu wa pili umemuoa, lakini sio sababu ya kumkimbia wa kwanza. Ana haki, ana haki. Kama huna uwezo wa kulisha familia mbili, kwa nini unaoa? Mwingine anahoja sema, shehe, mimi sina uwezo. Sasa huna uwezo, si ungebaki na huyu? Kwa nini umeoa pili na una uwezo? Kumbe huna uwezo. Kutokuwa na uwezo ndio unafanya sababu ya kumkimbia huyu wa kwanza, basi na wewe utamkimbia vile vile. Vile huna uwezo, si ndio ungebaki na huyu mmoja? Eh? Baki na huyu mmoja basi.
Una uwezo wa familia mbili, kiherehere cha kuongeza cha nini? Na hata Mtume amesema, anawaambia vijana, ya maashara shabab, enyi vijana, nyinyi vijana nyinyi, man istataa minkumul baata, yule atakayeweza kati yenu huduma za kumhudumia mke, falyatazawaj, aoe. Atakayeweza huduma. Wa man lam yastati, na yule ambaye haziwezi huduma za mke, fa alaihi bisawm, asioe bali afunge. Ndio maelekezo ya Mtume, funga. Hata huyo mke mmoja, kama una uwezo wa mke, sheria ya Kiislamu inasema usioe bwana, funga, funga, usioe, funga. Kwani kufunga kuna faida gani? Mbona kufunga ni tofauti na kuoa? Sema ndio, kinachokufanya uoe ni matamanio ya mwili. Kwa hiyo ukifunga, fa innahu aghaddu lilbasar, kufunga kunasababisha wewe kuinamisha macho chini, wa ahsanu lilfarji, na kuna hifadhi tupu. Na kweli kufunga kuna hifadhi tupu, na mfano unao mwenyewe. Mchana mwezi wa Ramadhani, mama watoto ameingia bafuni kukoga, alafu amekukalia mkao wa hovyo hovyo kule chumbani, wala ushtuki sana. Utaambia tu, bwana nini tena bwana, sisi tumefunga bwana, utasema hivyo eh? Lakini ukishafuturu unamwambia maneno hayo, si ajabu yeye ndo atakuwa tarawehe. Tunakusubiri msikitini, mwenzetu hatukuoni, kumbe uko kwenye tarawehe kubwa. Huyu jamaa anakaanga pale kwenye nguzo, mbona leo hayupo? Yuko kwenye tarawehe huyo. Ana ya kwake nyumbani, tarawehe yake kaianzisha huko. Kwa hivyo nimependa leo nilete mada hii. Hutuba